Yes.
Hakutosha, tukaongeza.
Mm. Yeah.
Hakutosha, tukaongeza.
Yes.
Hakutosha, tumeongeza, na bado, maana watu wanaokoka kila leo.
Mm. Ongeza. Amen.
Sikiza nikwambie, kamata washirika wanaoteseka kwa hiyo makanisa jirani yako, kamata wote, kamata,
Amen. Wote kabisa. Amen.
wachukue wote,
Wote kabisa.
wachukue wote. Fanana na mimi hapa,
Mm.
sijaweka crusade, sijaenda door to door, ninapita tu. Bwana asifiwe sana. Mimi napita, sijaenda crusade, sijaenda door to door, sijaenda hata mimi na shida ofisini.
Mm.
Navaa makoti yangu vizuri, nakaa ofisini na wangojea, wanaketi foleni,
Unakuja wenyewe. Mm.
wagawanyia wachungaji, hudumia huyo, hudumia, hudumia hao, hudumia huko, hudumia.
Amen.
Mm.
Wachungaji walinikataa, wanasema ukimuita Changawa akija hapa akifundisha, akitoka
Unang'ang'ana.
wanamfuata. Ukimuita akija akifundisha, akisema haya amani sana.
Mm. Sasa na Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawana haja na mimi. Watu walifuata si wa kwangu, ni wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Chuo Bwana ndiye mchungaji wangu,
Sasa
katika malisho ya majani mabichi, kando maji ya utulivu.
sasa uniongoza.
So mwenyewe anaongoza, maana hapa kuna malisho ya majani, tena kuna maji So Bwana anaongoza.
Matulivu. Amen.
Pasta wewe niliyekuita hapa, pasta wangu, pokea haya kutoka kwangu.
Mm.
Jaza kanisa Bwana, jaza, jaza washirika, jaza washirika, jaza washirika, Ah, jaza
Amen. Amen. Mm. Wapokee wote. Amen. Amen.
mpaka watu wamejiliwa mimi.
Amen.
Wakisikia SAFINA mahali, wakisikia SAFINA.
Mm.
Juzi nilikuwa nataka kufungua kanisa hapo
Kiboko.
Kibokoni, nilienda na hao na hii timu hii. Kuna kakanisa huko, kuna kanisa lakini nikaitwa pia nikaenda Dunia, na nikawa nimesema hapa tapanda kanisa. Bishop wa huko akanipigia simu, ametoka Tanzania. Halo Bishop, ananiita Bishop, mimi sijakuwa bishop hata sijui mafuta ya bishop iko moto namna gani, bado sijasikia.
Yanakuja. Yako njiani.
Akaniita Bishop, ambaye naam, Bwana asifiwe, amina. Ah, mimi ni Bishop Mabonje. Ehe. Sasa mimi nasikia wewe ni Kibokoni. Eh. Sasa unajua mtumishi wewe mahali ukienda unakwambia wewe. Nakuomba please.
Eh, usije.
Sije tena Kibokoni. Sije kiboko, sije Kibokoni.
Ikabidi amwite Bwana.
Maana ile kanisa yangu utaua wewe. Watakufuata wote mara moja. Watakufuata wote. Kaambia mimi ataliitwa na mshirika wangu huko, kuna mshirika wangu aliniita huko kitambo.
Mm.
So nikaona tu nikuje. Alikuwa mwanangu wa Sunday school huyo kabla hajaolewa. Sasa ni wangu mimi tangu ni kijana. Sasa Bishop bwana wewe baki huko malindi huko Kibokoni bwana kuheshimu.
Isha kukubali.
Nikamwambia kama mimi siji na pepo nao je? Wasije au waje? Sasa Hao watu huko si wa Bishop Mahonje, ni wa Yesu.
Mm.
Kwa hivyo ndio Safina idani.
Yeah. Amen.
Toke Mungu.
Yes.
Sisi hatuzuiliwi.
Ah.
Kwanza mahali ukiniambia nisije ndio kuja penye.
Anza ndio nakuja
Nicheka
tena piga mwendo.
kapenzi kuza una zawadi nao. So mimi nataka niwaambie mawazo Yesu anayowazia ninyi watumishi mwaka huu.
Mm.
Ninyi ambao hamna madhabahu mpate madhabahu. Na madhabahu zenu ziwe moto.
Amen. Yeah.
Endeni mkaongezeke wala msipungue.
Amen.
Endeni mkaongezeke wala msipungue. Na mkajaze washirika.
Amen. Mm.
Na msipungukiwe na vyakula au mavalio.
Yes. Mm.
Msipungukiwe au
Na vyakula, mavazi.
mng'are vile ninang'ara.
Mm.
I'm always smart. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninyi wachungaji, wazeni mambo ya juu.
Mm. Yes. Kristo.
Sikieni, wazeni mambo ya juu. Our bishop is not jealous.
Kamekula ofisini.
Bishop wetu hana wivu.
Kamekula ofisini.
Yes.
Anatuombea ufanisi.
Mm.
Anatuombea mafanikio.
Yes.
Wazeni mambo ya kung'ara.
Mm.
Uking'ara unamng'arisha Yesu.
Yes.
Acheni kuhudumu na unyonge unyonge na hapana, badilisheni mawazo.
Mm. Mm. Yes.
Bishop Masiga nampenda mimi. Alitoa ujinga. Yule ni mwanamume. Yule ni bishop mwanamume, yule ni mwanamume. Na ukiona mtu unamwambia ni mwanamume, chunguza. That man of God ni mwanamume. Na ni jasiri. Anaweza mtu mjinga kama mimi akanifanya mwerevu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mawazo yako haikuwa mawazo ya kupata plot town kama hii. Kwa sababu ningeliulizwa kwenye ukoo wenu ni nani alinunua plot town? Kolukolo kwetu kwa makiku. Yaani kuna plot Malindi town ni hani? Hakuna. Baba yangu jana beta wewe hakuna, taweyo hakuna, baba yo hakuna.
Hmm?
Mimi ni wa nani? Nitafanana nani?
Kuna nyingine
Kapata mtu.
mpaka zile
Bwana asifiwe sana.
Amen.
makaangalia pale kwenye kawala.
Akaniongoza. Nisegeliende nikautafuta gari kwanza, hii gari ni pesa ngapi? Lifanane na nani? Komba nipe huku. Babu jana baita we kagule gari. Babu jana bagule gari. Alijomba bagule gari. Aliyahu bagule gari. Lakini kwa ajili ya bishop na madhabahu amenipeleka kiwango.
Yes. Amen.
Mimi nataka leo nikuambukize.
Amen.
Januari hii ya 26, panuka akili.
Mm. Yes. Amen.
Panuka akili.
Yes.
Kataa uduni duni. Kataa. Tenzi karina.
Mstari.
Tenzi
Harina mstari.
kataa kila ambacho hakifai kwako. Kataa. Ukuja ongea na Mary wako. Yuko wapi? Ameenda. Tunavasia nani? Pressure. Pressure. Umenibaga jana. Nimekubaga. Pita. Hapa huondoki hata ukiondoke pesa 500. Na si za tena. Anashuhudia uzima. Utawapatia watu kile uko nacho. Sikiza vizuri. Ukiwa na roho ya umasikini pasta, ukiambia washirika pokea, wanapokea nini? Ukiwa una mshipa pasta, ukiambia washirika pokea, wanapokea nini?
Mshipa.
Ukiwa una kaswende, ukiambia pokea, wanapokea nini?
Mm. Kaswende.
Ukiwa una sukari, ukiambia pokea, wanapokea nini?
Sukari.
Ukiwa una ukimwi, ukiambia pokea, wanapokea nini? Takasika leo, pona leo, funguliwa Baraka za watu.
Yes.
Beba baraka piwa, beba uzima piwa, ukombozi piwa, amani piwa.
Yes. Yeah. Yes.
Tamka maneno ya kuwabariki watu kila siku, usitamke ya kuwalaani.
Yes.
Penda wote, Pasta, penda wote, siri na kuwapenda wote.
Yes. Wote kabisa. Yes.
Penda hata unaona kama hawapendeki, penda wote.
Wote kabisa.
Kanisa ni hospitali, wanajali wagonjwa.
Yes.
Amen.
Amen.
Jana ilikuwa haitoshi, waliketi hata kukubali, walikuwa wameketi pia mpaka huko, kila mahali kumejaa mkimutu. Usifikiri wazima, ukiona wamekuja wengi ni wagonjwa. Ukisikia ile hospitali inajaa sana ni wagonjwa, daktari ni wewe sasa.
Amen.
Sasa ukimkasirikia mgonjwa, huyu mtu akili yake ni mbovu, amekuja umtengeneze, unasema wapende,
Yes.
watakusengenya wapende, watakutukana wapende,
Yes.
watakudhihaki wapende,
Yes.
watakuibia wapende,
Yes.
watakuibia wapende, wataka sadaka uliyopata wagawie, wapende. Wamezitosha, wana zimetoka ngapi? Juzi nilipatia fungu langu la 10, alilipeleka wapi? Likule, mwambie nililikula. Wewe unafikiri hapa ni kwa mshahara mimi? Ninakula mafungu ya 10 ya watu na sadaka. Ndio maana ninanona.
Amen.
Nakula mafungu ya 10 na sadaka.
Ya kumi na sadaka.
Ndio maana na mimi nataka upate madhabahu ule fungu la 10 na sadaka, unone kama mtoto wako.
Na sadaka. Amen. Amen.
Sadaka si pesa ya majengo. Fungu la 10, pastor, ukifanya na majengo unafanya watu walaaniwe. Ni umepewa ukule. Kula zote, bakisha ile fungu la 10 la kwenda kwa askofu. Zingine zote piga kachi wewe.
Kula.
Umesikia? Sadaka si kwenda weka benki. Sadaka kula. Sadaka hapana, usikule, choma. Kazi ya dhabihu kufanya nini? Kazi ya dhabihu ni kufanywa nini?
Kuchoma.
Zinawekwa benki au zinachomwa madhabahuni?
Zinachoma madhabahuni.
Ukiziweka benki, Mungu atakula nini? Ni uchome. Dhabihu zinafanya nini?
Zinachoma.
Wachungaji, hii madhabahu iliwekwa ya nini?
Na kuchoma dhabihu.
Ya kuwekea nini?
Kuchoma madhabihu.
Ya kuchoma dhabihu. Ukisikia altar ya kuchoma.
Dhabihu.
Sasa ukienda kuziweka,
Hazitachomeka.
kinachochoma ubaki au kuteketea? Zichomeni zote ziteketee. Nasema
I'm alive, bro.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeah. Nataka hivi. Nawaambia hilo jibu la Umeelewa? Hebu enda Mambo ya Walawi 6. Mambo ya Walawi 6. Walawi, na ninyi nyote ni Walawi. Na Walawi walipogawanyiwa urithi hawakupewa, maana wao urithi wao ni madhabahu.
Mambo ya Walawi 6.
6. Mambo ya Walawi,
6.
hebu nianzie kwa mstari wa 8 hadi ufike wa 13.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, mwagize Haruni na wanawe, uwaambie amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake, naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketezea sadaka juu ya madhabahu, kisha atayaweka kando ya madhabahu. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya marago hata mahali safi. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike.
Haleluya. Bwana akishateketeza sadaka kuna baki nini? Majivu. Pastor, chukua majivu kayaweke vizuri. Bwana atakula, Bwana atateketeza.
Yes.
Akishateketeza kuna baki nini? Pastor, chukua majivu kayaweke vizuri.
Amen.
Ninyi mkimaliza majivu mnafanya nini? Mnatupa jaani. Sisi majivu yetu tunaweka vizuri. Anayechoma dhabihu ni Mungu.
Yes.
Inapoletwa, Bwana anachukua nguvu ya hiyo dhabihu, anatuachia majivu.
Yes.
Tunachukua majivu. Naenda kuyaweka vizuri. Naenda kuyakula. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 So hiyo ni introduction tu kwamba naomba sana upate madhabahu kama umepewa nyota ya uchungaji.
Amen.
Haijalishi ni mke au ni mume, haijalishi ni mtoto ni mtu mzima.
Yes.
Mungu akikupa kibali anakupa kibali. Ijali wacha kusema mimi najiona ni mdogo. Hiyo udogo si kazi yako. Ukimuuliza Yeremia atakwambia nilikuchagua tangu tumboni mwa mama yako. So huna sababu ya kusema mimi ni mke au ni mdogo. Pastor, hakuna pastor mke. The word pastor haina mke wala mume. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pale ndani kuna maji ya kwa friji. Wagawieni mtu akunywe akitaka maji ya kunywa. Ajisikie yuko hapo. Amen.
Amen.
Tuma mtu alete maji ya kunywa. Sio ukachukue, ukaanzie alete. Wewe ni mtu mkubwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 So hii ndio uwezo tulio nao. Na kuombea kipawa cha hali ya juu sana. Leo nimekuja kutangaza mbele za Roho Mtakatifu ujulikane kwamba kuna mtu kama wewe mahali, na Bwana aanze kufanyia mpango. Usiambie mimi ni mdogo, usiambie mimi ni mwanamke. Hakuna polisi mke au polisi mume. Ukiona kibandiko ogopa. Na kama wewe umepewa upasta, hauna kusema mimi ni mke au mimi ni mume. Napenda Pastor Dorcas sana. Tulienda kufanya kazi naye Kwale, ile kazi hatukuimaliza kule karibu na Golini. Nikaambia rudi huko, rudi. Akajiangalia amevaa joho, kaambia usiangalie joho, rudi wewe ni askari.
Akarudi huko na full force. Jadi mpaka akienda na kidi. Hakuenda akijiona ni mwanamke amevaa rinda. Ukiwa askari ni askari, ukiwa pasta ni pasta. Pepo hata angalia kwamba wewe ni mke au ni mume, anasikiza wani toka na kwa Mungu. Akisikiza huo moto unaokuja, si wa mke si wa mume, ni moto wa Roho Mtakatifu. Atatii vile utakavyo wewe. So usiniambie mimi pasta, mimi overseer, mimi ni mwanamke. Hapa sio ni mwanamke wala mwanamke, naona watumishi wote. Hapa hakuna mwanamke na hapa hakuna mwanamume, wote ni pasta,
Pastor.
wote ni wahuduma, wote ni waombezi, wote ni wahubiri, wote ni washuhuda, wote ni maaskari.
Yes. Yes.
Ninyi ni makomando wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Wewe makofi mazuri. Mawazo yote uzima. Kuanzia leo jione wewe mkubwa, usijione mdogo, jione mkubwa.
Yes.
Tembea ukijua nini niliyetumwa, ni mimi niliye
Yes. Tumwa.
kushinda hao wachungaji wote wengine wako mtaani kwenu. Wewe ukipita pita mimi peke yangu zionye. Ukienda huko ukifika kwa zionye, jisikie. Kila ukitembea jisikie.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umesikia? Ninyi mareverends.
Yes. Mm.
Mpaka wale wengine wakubwa waanze kunung'unika, anazionya sana. Nataka nisikie wakisema unazionya, nitakuombea ombi tofauti.
Mm.
Nataka nisikie wakiongea wale wachungaji wa Safina wana
Vionya.
huko wote walisema anazionya, walisema anazionya.
Mm.
Nilipoenda kwa wasema alifahamu na babake. Nilienda siku hiyo, nilienda mazishi, tunaenda kuzika pale kwa mtumwa nafikiri.
Mm.
Wachungaji walikuwa wengi pale.
Mm.
Nikaangalia hao mataifa na hao washirika, nikasema hapana, injili ya leo si ya washirika wala hawa wale ambao hawajaokoka. Na leo ni ya ninyi wa mapasta, ninyi wachungaji, ninyi washirika huko nyamazeni, ninyi ambao hamjaokoka hapo tulieni, ngoja niwatengeneze hapo kama kilivyo kama hivi tuita semina wewe ukatuficha kando ukatutia aibu hapa.
Mm.
Mchungaji akikoseka, kanisa nzima limekoseka.
Mm.
Mchungaji akikoseka, mtaa mzima umekoseka.
Yes.
Mchungaji akiwa maskini, kanisa lote ni masikini.
Mm. Yes.
Mchungaji akiwa maskini, community nzima ni maskini.
Mm. Yes.
Sasa mchungaji uwe mzima ili community nzima iwe nzima, kanisa lote liwe zima.
Zima.
Amen.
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 Mchungaji akiwa na pumu, kanisa lote litakuwa na pumu. Kanisa zima sawa sawa na pasta wao.
Mm.
Amen.
Amen.
So tumekuja tuwe nguvu mpya. Ukitoka hapa ukienda, nataka hii maono ya kuniangalia hapa ikujae.
Amen.
Yule mtu ni wa aina gani? I'm from nothing. Kama kuna mtu hapa alifanya kazi hii ya uhubiri na umaskini mwingi ni mimi. Kama kuna mtu alifanya kazi na aibu nyingi ya huduma ni mimi, na miaka mingi niwe mhubiri. Labda hapa aliyenijua zaidi nikiwa mhubiri wa kwanza Jonathan. Jonathan kanisa anaweza kuhesabu mahubiri yangu tangu mwaka wa 90 what 95. 95. Huyu ni brother wa tumbo moja. Simama. Ndugu wangu wangapi? Wanne. Ndugu wangu wa sita. Biological brothers. Baba na mama. Hao ni wadogo zangu wa baba na mama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuzaliwa mimi, akaja msichana, akaja Reverend Francis, akaja Abel, akaja Pastor Samuel, akaja Pastor William, akaja Pastor Moses. Wote mapasta.
Amen. Amen.
Mke wangu Pastor Masi, upasta unaenea na waambukiza.
Mm. Mm.
Kitinda mimba cha kuzalii, my last born, katinda mimba kangu pale nyuma. Hapo kazi huko. Mama kauzima kwa katinda mimba kangu.
Amen.
Yaani mke wangu alipozaa walikuwa ni yule pale. Ameingia ya upasta. My first daughter ni mchungaji mdogo. Yaani mchungaji mtoto na kuambukiza wewe nao.
Amen.
Mumeo awe pasta.
Mm.
Watu wako mapasta.
Mm.
Mapasta.
Yes. Yes.
Zaa pasta.
Mm.
Hiyo mimba ndio inayokaa pasta.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nisikize vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni jambo la baraka sana. Alikuwa anaongea somebody, Pastor Joseph alikuwa anasema ukoni kwao hakuna mtu ameitwa mchungaji. Yeye ni wa kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye ni wa kwanza kuwa pastor. Na hapa wako watu wengi ambao kwao ukoni yeye ni wa kwanza kuitwa pastor. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wewe ni wa kwanza kubeba baraka za watu wa ukoni kwenu.
Yes.
Na leo nitakutengeneza
Amen.
mpaka kuwe na laini.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maji hayapandi mlima, maji hufuata mtaro. Na leo tachimba mtaro wa uchungaji kwa ukoni mwenu. Na uchungaji ni baraka, na uchungaji ni heshima, na uchungaji ni kibali.
Amen. Amen. Mm.
Kuanzia leo, wacha kibali kuajilie.
Amen.
Uchungaji ni kuwa na bedroom ya wewe na Mungu.
Yes.
Yaani wewe na Mungu unaongea kama ndugu. Yaani wewe na Mungu unaongea kama ndugu. Kama yaani Mungu ndiye amekaa kama biro wako, kama biro. Yesu anaamuka kaburini na anaambia Mariamu, enda kaambie ndugu zangu.
Mm.
Enda kaambie ndugu zangu.
Yes.
Tuonane Galilaya. Hao ni ndugu zangu.
Yes.
Tuna share the same father.
Mm.
Yaani Yesu na sisi baba ni mmoja. Yaani sisi ni ndugu wa Yesu. Tunaongea naye ndugu yani. Yaani si kwenda huko na kuhangaika. Ni kwenda kuongea naye kama as far as son,
Yes.
as far as daughter. Yaani unaongea naye raha. Yaani na uhuru. Acheni kwenda magotini na kulia wapendwa. Endeni magotini na furaha. Endeni magotini na amani.
Amen.
Ukienda magotini na siri moja. Kwa siri moja. Huwa unataka kuomba na maombi yako yapokelewe haraka. Amen. Enda magotini. Ukijua nitaenda kuomba pale pale ndipo nitaenda kuomba. Fika hapo pole pole, piga magoti, piga magoti, anza kusmile kidogo. Anza kusmile, kufanyaje?
Usmile. Tabasamu.
Tabasamu. Yaani mbingu sikuone una sura ya tabasamu. Bwana asifiwe sana. Anza kwanza kucheka kidogo kabla hujaongea ulionayo.
Mm.
Smile kwanza, yaani roho yako iwe safi, sura yako pia ing'are, kisha anza kuongea pole pole na babako, umempa tabasamu.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikize vizuri, unapoenda kuongea na mtu na ukifika unaanza kutabasamu, atasikia nini?
Amen.
Na ukienda kuongea na mtu ukifika umekuja nyuso tayari unaanza kulia, hata hujaongea unaanza kulia tayari. Mtu mzima kama wewe, mtu mzima kama wewe, unaenda ukaombe jambo kwa chifu, unafika unaanza kulia tayari mbele ya chifu. Halo. Sasa chifu anakuangalia, anaona basi. Kuna nini mama? Ni chifu. Nini sasa? Wewe mtu wa kuheshimika. Wewe mtu wa kuheshimika. Amen. Unanipata vizuri?
Amen.
Ukitaka kufanikiwa, ukitaka kuinuliwa, ukitaka kubarikiwa, ukitaka kufanikiwa, ukitaka kuenda kiwango, vaa tabasamu la sura madhabahuni.
Mm. Amen.
Vaa tabasamu la sura madhabahuni, lakini kukemea usiache kama kukemea. Hata kama kukemea tofauti na kukemea. Kemea. Kuangalia kama unacheka, lakini ukae. Amen. Unanipata vizuri?
Amen.
Utafanikiwa katika uchungaji ulionao.
Amen.
Luka 9:1. Luka 9:1. Luka 9:1 ni huduma ambayo tutaifanya hapa baadaye. Luka 9:1.
Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akawaita,
Thenashara,
akawafanya nini?
akawapa uwezo na mamlaka
Juu,
ya pepo wote
akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote.
wabaya.
Uwezo unaopewa ni juu ya kila aina ya mapepo.
Yes.
Usiniambie haya ni majini yametoka baharini, ni bahari ya saba siyawezi.
Yes.
Uwezo uliopewa ni wa mapepo yote, ni ya machawi yote, ni ya majini yote.
Yes. Wote. Wote. Yes.
Uwezo uliopewa si mapepo nusu, ni mapepo zote.
Yes. Yes. Wote.
Uweza pesa unaopewa si uweza wa woga, uweza wa majini yote, mambo yote ya kuzimu, uganga zote, uchawi, aina zote za mapokeo, kemea, vunja, haribu, toa kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Ukitoka hapa enda fire, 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 fire.
Yes. Yes.
Aliita akawapa uweza, na sasa umeitwa unapewa uweza, pokea uweza.
Yes. Ndio. Amen.
Mapepo zote zinasumbua watu.
Yes.
Tumbo tumbo ya pepo, kanyaga.
Yes.
Mshipa ni pepo, kanyaga.
Yes.
Amen.
Amen.
Usiku sikulala ni pepo, kanyaga. Kichwa cha masaa masaa, kanyaga. Leo ukiondoka hapa, go fire.
Yes.
Si lazima uwekewe mengine. Beba imani, fanya kuyaota, fanya kuyaota.
Yes.
Wakati mwingine hapa ucheza pepo na hii kama yangu. Wale wamekuja wamesimama foleni, wataka iwaombee na wagusa na hii kitambara. Wanaenda, wewe gusa tu, wewe gusa na kitambara yako, sio kutoka sandukuni, ile umepitia jasho imejaa uwepo na harufu yake.
Mm. Yes.
Gusa naye, gusa naye, gusa naye, gusa naye, gusa tuko naona, gusa naye, iko na gusa, gusa, gusa.
Kosa nayo. Yes. Mm. Yes. Ah, dakika nane.
Bwana wewe maliza kazi yako. Si kila siku utaomba, siku ile sasa itakuwa haitoki.
Mm.
Tumia hiyo mtandio yako, hiyo kikoi, bora iwe ina nguvu zako.
Mm.
Gusa. Leo naomba Mungu akuajalie Na vipawa tofauti.
Yes.
Si kila siku toka toka toka, utatoka koo, watu wataendelea kuja wengi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine fanya kuota, fanya kuota, fanya kuota, nguvu zinafanya kazi.
Yes.